Mafanikio ya TASAF sio kuwa na maskini wengi zaidi mnaowafikia. No, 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 no. Mafanikio ya TASAF ni kwamba wale masikini tunaowafikia wanahitimu, wanaondoka kwenye ile hali ya umaskini, wanaingia kwenye ujasiriamali na nini na vitu vingine. Kwa hiyo kama tuna maskini sijui tunawafikia 50,000 ndani ya Tanga Jiji, na tunaamini kwamba tumewafikia wote. Tutakapofanya tathmini ya mafanikio ya TASAF, tunataka kusema wameondoka kutoka 50,000 sasa wako 30,000. Hapo sasa tutasema tumefanikiwa na utekelezaji wa zoezi letu lina tija, kwamba maafisa wa kada mbalimbali, mfano wa kilimo, mifugo, uvuvi, ujasiriamali, wote mnahusika katika kufuatilia shughuli za walengwa. This is very important. Na hii nataraji mtashirikiana vizuri na mkurugenzi wa Tanga mji ili tuweze kuwafikia hao, kila mtu na jambo lake, mwenye uvuvi, mwenye ambaye atatoka kupitia mifugo, ambaye atatoka kwenye activity anayojua mwenyewe, ujasiriamali, kile kitakachomtoa. Mimi naamini kwamba hili jambo la TASAF linaweza likamsaidia kunyanyuka zaidi na kuondoka kwenye umasikini. Nimalize hotuba hii kwa kuwasisitiza watendaji kuwa waadilifu tunapoanza utekelezaji wa shughuli za mpango huu. Tukafanye jambo letu hili kwa uadilifu ili tufikie malengo ya serikali. Kwa upande wa viongozi ambao leo mtajengewa uwezo huu na uelewa kuhusu kipindi hiki cha pili cha TASAF na taratibu zake, naomba mkawe mabalozi wa kuizungumzia TASAF yenyewe katika hayo maeneo yenu mnayokwenda. Kama nilivyosema, nahimiza tena na tena na tena, tukakemee vitendo vya upendeleo na ukiukwaji wa taratibu katika kutambua kaya za walengwa. Na kuombeni sana. Na waheshimiwa madiwani, niliwahi kukuambieni tulipokutana mara ile nyingine kule, mimi na nyinyi ni kitu kimoja. Na kuombeni sana, mkiwa huko mkae wakali. Kuna mambo haya ya upendeleo yanafanywa na we diwani upo unayaona. Unamuona kabisa kwamba bwana, hata wewe una kinga. Kwenye foleni ya TASAF unamuona mtu ana kinga na we diwani unamjua. Sasa we diwani usipolisema, we kwanza ni unakuwa umechangia tatizo lenyewe. Kwa hiyo mimi naomba tukakemee hiki kitendo cha upendeleo. Tutambue kwamba walengwa wanaoenda kuandikishwa ni zile kaya zinaoishi katika hali duni ambazo zinatakiwa kujikomboa na hatimaye kujiimarisha kiuchumi. Ndugu zangu washiriki, natoa ushauri kwa viongozi wenzangu, tunapofanya ziara zetu za kikazi katika maeneo yetu, tutenge muda wa kuongea na walengwa, na ndio maana tuna madiwani hapa. Lengo la TASAF ni kupunguza umaskini wa walengwa, kuwawezesha kuhitimu kutoka kwenye ile level na kiwango kile cha umaskini kwenda kwenye kiwango ambacho kinawafanya wanaacha kuwa tegemezi ya hizi program za TASAF. Hiyo ndio lengo.
Kipita huko kwenye mitaa yetu na vijijini, wapo baadhi ya wananchi ambao hawana sifa ya kuwa wanufaika wa mradi huu. Kuna wakati mwingine wanajipenyeza na kuingia humo. Niwaombe waheshimiwa madiwani na wataalamu wote ambao kwa namna moja ama nyingine tupo huko na tutashiriki kwenye zoezi la kubainisha hizi kaya. Ni vyema tukasimamia weledi, tukahakikisha watu wanaoibuliwa na kuingizwa kwenye huu mradi wawe watu wenye sifa. Kuna baadhi ya watu ambao wanalazimisha kuonekana wao ni kaya maskini. Sasa na sisi tukikaa kimya na kuacha, tunatengeneza kizazi ambacho kitakuwa tegemezi miaka yote, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine tunaenda kuliangamiza taifa letu. Niwaombe sote tutakaoshiriki huko, ni vyema tukahakikisha tunasimamia watu watakaoingia kwenye mpango wawe watu wenye sifa ambazo wana sababu ya kuomba. Lakini yule ambaye hana sifa ni afadhali tumwambie mapema ili akaendelea kufanya shughuli zingine ambazo zinaweza zikamjengea uchumi. Lakini tofauti na hapo, kuna watu wanaweza wakalazimisha ulemavu, kuna watu wanaweza wakalazimisha kuonekana hawana uwezo. Na kama tutakubaliana, basi tutatengeneza watu ambao Inawezekana wakawa hawataki kufanya kazi, wanataka kupata pesa pasipo kufanya kazi.
TASAF wamesema katika jiji letu la Tanga watakuwa kwenye mitaa 69. Watakuwa kwenye mitaa 69. Tuna mitaa 181, lakini wao watafanya kazi na sisi kwenye mitaa 69. Sasa waheshimiwa madiwani, ninaamini katika hiyo mitaa 69 wote tutaguswa kwa namna moja ama nyingine. Ninaomba mukawe wawakilishi wazuri kama alivyozungumza mkuu wetu wa mkoa, mukatende uadilifu kuhakikisha kwamba mchakato ule wa kuwachagua na kuwa-identify watu watakaoingia kwenye mpango huu wa pili awamu ya tatu wawe ni watu stahiki. Vinginevyo mtakuwa mnafanya dhulma mkimwacha mtu anayestahiki asipoingia kwenye mpango huu, na dhulma hiyo itawatafuna kwa kipindi chote ambacho TASAF itakuwepo. Kwa hiyo hili naomba mulizingatie, na ndiyo sababu ya uwepo wenu hapa.